Uhali gani mpenzi mtazamaji wa Madora TV, hewani ni Gospel Flavor, na leo hii tupo Kinondoni Mkwajuni ambapo Pastor Joyce Ombeni leo ana jambo lake, na tuko na Simba kama tukusanyike mahali hapa wote ili kukujuza wewe ambaye hujapata nafasi ya kufika mahali hapa. Pastor, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, Bwana asifiwe sana sana.
Amina. Ningeomba kwa ufupi uweze kumuelezea ndugu mtazamaji kitu gani ambacho kitukutanisha leo hii mahali hapa.
Amina. Kilichotukutanisha leo mahali hapa, labda niseme tu kwamba mimi Joyce Ombeni, watu wengi sana kwa muda mrefu wamekuwa wakitamani niweze kuwa na huduma. Kwa hiyo namshukuru Mungu sasa tumefungua kituo cha maombi, sehemu ambayo tunakuja kwa ajili ya kuomba na kuombea pia watu mbalimbali, kufanya ushauri na counseling mbalimbali, na pia kufanya ibada za kusifu na kuabudu. Kama leo tumekuwa na ibada ya kusifu na kuabudu, tulikuwa na maombi ya siku 21. Kwa hiyo leo ilikuwa ni ibada ya kumshukuru Mungu mahali hapa Kinondoni Mkwajuni. Nimefungua huduma ambayo inaitwa Upendo katika Kristo. Hiyo ni huduma ambayo nimefungua Joyce Ombeni. Sijaanza kanisa bado, ila hii ni huduma ambayo ndani yake itakuwa na kanisa, itakuwa na mambo ya ushauri, tutakuwa tunafanya ibada za kusifu na kuabudu, matamasha mbalimbali.
Na nikupongeze sana kwa hatua hii ambayo umefikia. Mimi nimekuwepo na nimesikiliza risala vile ambavyo umeanza. Si mbaya kama utamueleza pia ambaye anatutazama. Kwa ufupi ulianzaje anzaje mpaka kufikia hapa leo?
Amina. Kwanza kwangu mimi kama kawaida nimekuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili kwa muda mrefu, na Mungu ameniita sana kwenye eneo la kuabudu, na mara nyingi nikiimba Mungu anaonekana na anahudumia watu. Kwa hiyo kiu ambayo ilinifanya mpaka nianze, kuna msukumo ambao ulikuwa ndani yangu, nasikia kufanya huduma ya huduma haswa ya kitumishi kwa ajili ya kuombea watu zaidi na pia kufanya ibada zile za kuabudu. Kwa hiyo ndo maana na nimefika mahali nimejikuta sasa na mimi nimeweza kufungua kituo changu kwa ajili ya kufanya hizi ibada. Lakini mwanzo wangu mimi wa huduma, wengi wananijua nimeanza kwenye uimbaji, na sasa nimeamua na mimi kufungua kituo cha maombi na maombezi, na pia tutakuwa tunafanya ibada za mara kwa mara za kusifu na kuabudu. Pia ninatoa ushauri kwa watu mbalimbali wenye shida mbalimbali, wagonjwa, watu wasio na watoto, mahitaji, huna kazi, tunakuja hapa tunakushauri, tunaomba pamoja mpaka Mungu anafanya. Na pia waimbaji mbalimbali wanahitaji ushauri, pia tunafanya ushauri kwa ajili ya waimbaji mbalimbali kuwasaidia ili nao waweze kufika mahali katika huduma zao.
Na binafsi nimeona mapokezi yamekuwa makubwa, watu wamejitokeza kwa wingi kwa ajili ya kusupport, naweza nikasema kile ambacho unakifanya. Mapokezi wingi wa watu ambao leo hii umefika, ulikuwa umeutegemea ama imekuwa ni kama surprise kwako?
Kwa kweli imekuwa kama surprise kwangu, imekuwa kama surprise kwangu. Nashukuru Mungu sana, imekuwa kama surprise. Nashukuru Mungu, waimbaji na watu mbalimbali wamejitokeza kunisupport. Nimeamini kweli watu wakisema anza kitu na wakiona kitu kiko ndani kweli wanakusupport. Leo wamekuja waimbaji wa nyimbo za Injili wengi na watu mbalimbali wamekuja kwa ajili ya kunisupport, na washukuru sana.
Na kitu gani sasa tuendelee kukitegemea chini ya kile ambacho nakiongoza?
Zaidi tuendelee kutegemea kwamba naamini kabisa Mungu atanipa eneo zuri zaidi ya hapa kwa ajili ya kuweza kufanya ibada hizi wazi kabisa, sehemu ambayo kila mtu atafika, na tutarajie kuwa na ibada kubwa za kusifu na kuabudu za live. Amen.
Na ombi lako kwa yule ambaye anakutazama, ombi kwa wale wote ambao wanafuatilia kile ambacho Pastor Joyce Ombeni anakifanya.
Ombi langu kwenu ni kuwakaribisha sana hapa Prayer House Kinondoni kwa ajili ya kuwa na ibada za maombi na maombezi. Wale ambao wana shida mbalimbali wanamhitaji Mungu, na wakaribisha sana waje hapa Kinondoni Prayer House. Kila Jumamosi tunakuwa saa 4 mpaka saa 8 kamili, tutakuwa tuna ibada za kusifu, za kuabudu pamoja na kuombea watu mbalimbali na shida mbalimbali ambazo wanazo.
Na sana kwa muda wako.
Amen.